Wana wa Iringa, Kamwene, Mnaiga, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Ole Sosopi, waheshimiwa wote viongozi wa mkoa, waheshimiwa wote viongozi wa wilaya na majimbo mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana wa Iringa, mimi naitwa Frank George Mwakajoka. Nimekuwa mbunge miaka 5 kwenye mji wa Tunduma. Sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Nimekuja leo hapa nia na madhumuni ni kuzungumza na nyinyi. Kwanza niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi. Lakini jambo jingine niwapongeze kwa kubaki mmesimama kwa miguu yenu bila kumtegemea mtu yeyote kuhakikisha kwamba chama hiki kinaendelea kustawi. Hongereni sana. Lakini kuna salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa kanda Mheshimiwa Sugu. Ameniambia niwafikishie salamu hizi. Leo angekuwepo kwenye uwanja huu lakini hajafika kwa sababu bado anajisikia vibaya baada ya jeshi la polisi kumpiga katika viwanja vya Mbeya pale. Kwa hiyo amesema kwamba yuko pamoja na nyinyi na anawasikia vizuri, naongea hapa anawasikia kwa sababu tumeshaweka tayari, yuko kwenye mtandao sasa hivi anasikiliza tunazungumza nini. Lakini anawashukuru sana kwa kumpelekea chakula baada ya jeshi la polisi kumteka kutoka Mbeya kumfikisha hapa, na wakati anaondoka na kwenda Dar es Salaam mliweza kumwaga na kumsindikiza. Kwa hiyo nasema asanteni sana kwa upendo wenu na yuko pamoja na nyinyi. Ndugu zangu, niwape pole sana pia wananchi wote na makamanda wote kutoka maeneo mbalimbali katika nchi yetu waliokamatwa na kurudishiwa hapa Iringa, kutoka hapa kwenda Mwanza, Arusha na maeneo mengine. Ninasema kwamba poleni sana, lakini hongereni sana, ndiyo kazi ya makamanda. Chama kimekuwa kina nguvu, CCM wanatetemeka. Niwapongeze viongozi wa Iringa kwa mshikamano wenu wa kuendelea kuwatunza hawa ndugu zetu waliotoka maeneo mbalimbali waliokamatiwa hapa. Hongereni sana na tunawapongeza kwa moyo wa namna hiyo. Ndugu zangu wana wa Iringa, mimi kabla sijaanza kuzungumza, naomba kila mmoja anyoshe mkono wake juu namna hii, apige ngumi, yani afunge ngumi namna hii. Na kama kuna mtu yeyote hajafunga, tafsiri yake ni kwamba huyu anakula kwa balozi wa CCM. Sawa jamani? Na kama yuko karibu, wewe tikisa kidogo, unaweza kumgusa kidogo, ila usimguse sana. Sawa jamani? Kwa hiyo ninaomba kila mmoja aweke mkono wake juu namna hii. Sawa jamani? Haya, peoples! Peoples! Chadema! Chadema! Nashukuru sana. Na nimeona watu wengine wakati nasema Chadema au tukunje ngumi, wengine wameweka mikono chini, wanaona kama wao ni CCM. Jamani, Iringa hapa wana CCM inawezekana wako watano tu. Wengine ni watu ambao hawajajitambua tu. Lakini ukweli sote tunahitaji kuungana na jeshi la Chadema tukomboe taifa hili. Kwa sababu ninaamini kabisa kwamba nchi hii bado haijapata ukombozi wa kweli. Kwa hiyo ndugu zangu watu wa Iringa, tushikamane kuanzia watu wa CCM, TLP, NCCR Mageuzi, ACT Wazalendo, tushirikiane na chama hiki cha ukombozi tukomboe taifa hili, kwa sababu bado kila mmoja wetu amepigika hapa. Nimesikia sana viongozi wangu wakizungumza, wamezungumzia machinga na wamezungumzia wafanyabiashara, wakulima na watu wengine wamewazungumzia hapa, wote wana matatizo, na hawa wote sisi kwa sababu wana matatizo na wanalalamika, tunawaita hawa ni wanachadema, kwa sababu kila analalamika katika nchi hii tunamuita ni mwanachadema, si ndio jamani? Lakini ninachotaka kuzungumza ndugu zangu, viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wa majimbo, viongozi wa wilaya, nafikiri viongozi wa vijana walikamatwa pale Mbeya, mmeona, si ndio jamani? Viongozi wetu wa kitaifa wamepigwa, wameumizwa, wamerudishwa Dar es Salaam na wengine wamerudishwa maeneo mbalimbali.
bila sababu yoyote ya msingi, na siku hiyo ilikuwa ni siku special kwa ajili ya vijana duniani. Nataka kuambieni jeshi la polisi, nataka kuambieni CCM, msipoweza kuwaheshimu viongozi wa taasisi kubwa kama Chadema, mkawapiga mbele ya watu, mkawanyanyasa, msitegemee heshima kutoka kwa Watanzania. Heshima katika taifa lolote, heshima katika taifa lolote linajengwa kwa jamii. Heshima haiwezi kuwa kwa upande mmoja, heshima lazima ijengwe katika jamii ili viongozi wote katika taifa hilo waweze kuheshimika. Na ndio maana watu wanasema viongozi wanatukanwa, eti ni viongozi wakubwa wa serikali wanatukanwa kwenye mitandao, wanatukanwa kwa sababu wao wameshindwa kulinda nidhamu, wameshindwa kuwalinda watu na kulinda heshima za watu, na ndio maana watu wanaokosea heshima, si ndio jamani? Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba kama kuna mtu yeyote anategemea kupata heshima wakati yeye hawezi kumheshimu kiongozi wa taasisi kubwa kama chama cha Chadema, tafsiri yake ni kwamba anaendelea kuharibu sura nzima ya hekima na heshima kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo lazima tujenge heshima kwa pamoja na sio kujenga heshima kwa mtu mmoja. Ndugu zangu, nimeshazungumza hayo na CCM waweze kuelewa. Lakini wamemzungumzia Mheshimiwa Msigwa hapa. Ni kweli Mheshimiwa Msigwa alikuwa kwenye chama chetu na mimi hapa niligombea naye na nilikuwa ni mshabiki wake. Yeye alikuwa anagombea kwa mwenyekiti na mimi niligombea kwa makamu mwenyekiti. Lakini ukweli ni kwamba Msigwa alishindwa kwenye uchaguzi. Na baada ya kushindwa kwenye uchaguzi, nilitegemea kiongozi aliyekomaa, kiongozi ambaye tumemjenga, tumempika, angeweza kuwa na msimamo na kuendelea kuwa Chadema, lakini ameshindwa mapambano, amekimbilia CCM. Kwa huyu mtu sio wa kwetu tena, si ndio jamani? Huyu mtu sio wa kwetu tena, si ndio jamani? Wewe tumpuuze na tuachane naye, tuendelee kujenga chama chetu. Na tunawaambia CCM, mmemchukua mtu ambaye sio jemedari, mmeacha majemedari hapa Iringa. Na tunaamini Chadema itaendelea kushinda Iringa. Tutashinda mitaa, tutashinda kata na tutakwenda kupata mbunge katika jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo mimi sioni kuendelea kumzungumza sana Msigwa, tumwache kama watu wengine ambao wamekwenda, kwa sababu tayari ameshindwa kwenye mapambano tuliokuwa tunaendelea naye, si ndio jamani? Lakini pia ndugu zangu, ninaamini kwamba wananchi wa Iringa nyinyi ni wakulima, na kama ni wakulima, serikali ya CCM mmesikia kwamba wametangaza bei ya mahindi yenu kwamba watanunua shilingi 700, si ndio jamani? Lakini leo nimefika kwenye maeneo haya, nimeuliza wananunua kiasi gani, wanasema NFRA hawajaanza kununua mahindi katika mkoa wa Iringa. Hivi ni kweli? Lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu watu wa Iringa, serikali ya CCM haiwapendi Watanzania, ni nyinyi mnajipendekeza kwenye serikali hii. Serikali ilishawakataa muda mrefu, nyinyi mnaendelea kujipendekeza. Leo mkienda maeneo ambayo wanawakataa kabisa CCM, kwa mfano kama mkoa wa Songwe, sasa hivi tuna vituo zaidi ya 30 vinanunua mahindi katika mkoa wa Songwe. Lakini nashangaa leo eti Iringa hakuna maeneo wananunua mahindi NFRA. Tafsiri yake ni kwamba wamewakabidhi wananchi wa Iringa ambao ni wakulima, wamewakabidhi kwa walanguzi waende kulangua mahindi yao, alafu baadaye waende wakauze NFRA. Jambo hili ninafikiri serikali ya CCM inaendelea kujichimbia kaburi, kwa sababu wananchi wanajaribu kuangalia ni namna gani ya wajali wakulima, na wakulima hawa ni kundi kubwa sana katika nchi yetu. Sisi Tunduma pamoja na mkoa wa Songwe na kanda yetu ya Nyasa inaongoza kwa kilimo cha zao la chakula, karibuni 82% inatoka katika kanda yetu, na tunategemea kanda hii ingeweza kupata neema kwa mwaka huu, kwa sababu nchi mbalimbali zina njaa. Leo serikali ya CCM imepata wateja kutoka Zambia wanahitaji tani 650,000. Imepata wateja kutoka Kongo wanahitaji tani 500,000. Imepata wateja kutoka shirika la chakula duniani WFP karibuni tani 500,000. Lakini pia imepata wateja kutoka Malawi tani 600,000. Tulitegemea baada ya serikali ya CCM kupata wateja hawa, Watanzania wangeweza kuuza mahindi yao hata kwa shilingi 1000 kwa kilo moja. Lakini serikali ya CCM ilichokifanya ni mambo ya ajabu sana. Zambia wanauzia mahindi kwa shilingi 1000, alafu wameamua kuwadalalia Watanzania shilingi 700. Haya ni mambo ya ajabu. Kazi ya CCM sio kuja kufanya udalali, na kazi ya CCM si, kazi ya serikali ya CCM sio kufanya biashara. Kazi ya serikali ni kupeleka mahitaji ya wananchi, kutafuta soko, na baada ya kupata soko ni kuhakikisha kwamba usawa wa wakulima unakuwa bora zaidi.
Lakini serikali ya CCM haijafanya hayo, inaendelea kudalalia wakulima waendelee kunyonywa ili wakulima hawa waendelee kuwa maskini. Na ndio maana serikali hii ya CCM inapenda sana watu maskini, na kwa sababu mkiwa maskini wanaamini kabisa kwamba kipindi cha uchaguzi wanakuja na shilingi 1000 moja, shilingi 2000 mbili, wanagawia chumvi ya shilingi 500 ili mkapige kura mpoteze haki zenu za kupata kiongozi bora. Hicho ndicho ambacho kinafanyika na serikali ya CCM. Lakini nataka kuambieni wananchi wa Iringa, ninawaamini Wahehe, ninawaamini wananchi wa Iringa, nyinyi ni watu wenye msimamo katika nchi hii, tunawafahamu vizuri na tunaamini kwamba mtakwenda kuwashughulikia Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi unaokuja, si ndio jamani? Kwa matarajio yetu makubwa, ninaamini kabisa kwamba uchaguzi ujao mtakwenda kupambana na kuhakikisha kwamba mnawashughulikia CCM, msiangalie usoni. Nimesikia kwamba kuna madiwani wa CCM hapa, lakini nataka niwahakikishie ndugu zangu, hawa sio madiwani wa wananchi, ni madiwani wa serikali ya CCM na sio wa wananchi. Na kama madiwani hawa wapo, waamini kabisa kwamba sasa hivi waanze kutafuta kazi nyingine, kwa sababu uchaguzi huu hatutakubali mtu aibiwe kura, hatutakubali kuhakikisha kwamba watu wetu hawatapita eti kwa sababu ya kuibiwa kura. Na tunawaambia jeshi la polisi, lazima mwelewe, hatufanyi uchaguzi na serikali, hatufanyi uchaguzi na jeshi la polisi, tunafanya uchaguzi, tunashindana na Chama cha Mapinduzi. Na safari hii tumesema hatutakwenda kudai kura zetu barabarani, hatutachoma barabara, kwa sababu tunaamini tunakwenda kuchukua nchi, tunahitaji barabara ziwe safi ili tunapoongoza nchi hii tuweze kuongoza ambayo nchi iko sawa sawa. Safari hii mkiiba uchaguzi, tutakwenda kutafuta kwenu nyinyi wenyewe CCM, tutadili na nyinyi huko huko mitaani, kwa sababu hatufanyi uchaguzi na polisi, tunafanya uchaguzi na serikali, tunafanya uchaguzi na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mwizi wetu wa kura haitakuwa jeshi la polisi, mwizi wetu wa kura atakuwa ni CCM. Tutafuata CCM huko nyumbani, tutakwenda kuchukua kura zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, uelewe kwamba safari hii hatupambani na vyombo vya usalama. Jeshi la polisi laleni usingizi,